TangazaTv elikioroto tiatua olosho.
Kama unapiga noise unaweza ishia. I'm just here for 10 minutes alafu niende. Usiitupe. Kuna 2 3 things na tutawashow vile kuizima. Number 1, tunaizima na towel. Number 2, tunaizima na ndoo. And number 3, tunawatoa method zingine tunazima na kidole. Lakini usitry ya kidole. Kwa kidole ni kama hauna option yoyote. Unapata hiyo story? Una start na hiyo ya kidole just in case. Unacheki saa zingine kama hii hapa ni bonoko. What happened? Wagina kama inalipuka inatoa hii nje na kale kakitu ka gold nimekatoa kanatoka pamoja. Sasa na show ambia mom na dad wabai kitu wapi? Wapi? Kwa filling station. Sasa tumepata hiyo story. Hiyo ni instance ya hiyo kazi imeng'oka na imetoka huko juu. Sawa sawa, usihepe. The first thing you do, unaangalia wind direction. Hapa hivi wind ina blow from which side? Inatoka huku inaenda huku, sawa? Hebu angalia very keenly. Hapa hivi chini hakuna moto. Kuna tu just like 1 inch. 1 inch of the flame. Sawa? Kwa hivyo tu unachukua tu kidole alafu unaekelea hapo. Sawa? Si moto. Si moto. Not hot. Mbona si moto? Because it's about an inch. So never ever fear ati itakuchoma. Sawa sawa. Nani anataka kutry? Kama ni try tena. Wacha ni try tena.
Aiko duo nanu. Eh. Oya.
Mateso ni ya psychology. Hata unaweza kosa kuweka. Unaangalia. Anytime, sikiza. Hapa si joke. Unajua anytime kabla uzime unaangalia direction of the wind. What happened to that situation? Wind ilibadilika direction, waga so dynamic. Unanipata? Ile design ya unaangalia first of all, where is the wind coming from? And what is the of course kwa nyumba kuna walls. So the easiest way na teach. The easiest way kama iko kwa dirisha unakuja nyuma ya dirisha, lakini una make sure wapi mlango iko pale. So unakaa una ekelea down. Tuta try tena. That is a good question. Notice mimi natoka side gani? Kwa hivyo usikama hapa. Unaniget? Unakama hapa hivi. Unafinya. Unafinya alafu unafunga. Umepata hiyo story wase? I hope mna learn. Sitawalipisha ni sare, msinipatie mambao. Niko karibu kumaliza. Na promise hiyo tena.
Nataka utry, alafu tuende the next one, sawa? One other person, please nyamazeni kindly. Maintain, maintain. Wind direction ni side gani wase? Inatoka huku inaenda hivi, si ndio? Finya. Wewe. Good job. Clap for him. Ah, wewe. Haya, tunaingia the next lesson. Saa zingine hii inaweza kosa kukuwa imetoka, lakini kale kakitu ka brown kameng'oka kako huku ndani. Alafu what happens? What happens? What happens? Unakuta moto inatoka huku down. Sawa, sijui kama mshaona hiyo design ama naongea vitu strange.
Sawa.
Gas at any one given point haifai kutoa hii color orange, inafaa kutoa blue. So what you do, nikwambie iko unachukua tu towel ya kawaida, lakini make sure ni cotton. Alafu na vidole cheki, alafu ya wind direction, mtu anisongeshe hii, alafu hiyo fire, alafu una count 1 2 3 4 5. Na ukitoa na plan, unatoa away from it. Cheki, usianze kuchungulia hivi, hiyo moto inaweza kosa kuzima. One person ata try, ule haja try,
Acha sasa nikuje.
ule haja try. Now, for your information, the more you try, saa zingine utapatikana na hii story, utakuwa na ile uzoefu. So usisikie chocha ya watu, usijaribu nini. Oh. Haya, twende.
Ah, mi siwezi.
Wekelea, ushajaribu. Wacha mtu mwingine ajaribu coach. Sawa. Make sure umefunika vidole. Funika vidole vipoa. Direction of the wind. Alafu na wrap, eh? Wrap it. Good job. Alafu count 1 2 3 4 5. Alafu una sawa. Ukitoa unatoa na plan. Ndio. The last one. Wacha sasa ni washo. Kuna watu wengine wanasemaga hii gasi inaweza zimwa na nini? Na maji. Let's try tuone kama maji inaweza zima.
Ndio inaendelea kuwaka bana.
H2O.
Maji inazima moto.
Haizimi, si ndio? So these are different type of fire ambayo moto maji haiwezi zima. So utaizima aje? Unachukua towel, umeosha kidole, ama unachukua nini? Ndoo. Hii ndio tu ya kawaida ya plastic. Na pia maji.
Unajua haitaingiza oxygen na oxygen supports burning.
Sawa. Nakaa mtu unaiwekelea tu hivi, alafu una count 1 2 3 4 5, alafu unajaribu kutoa. Naitisha usaidizi kiasi.
Sawa sawa.
Eh.
Unaitoa. Nani atajaribu? Lakini uchunge.
Najua hapo hakuingia oxygen. Ukifunika hivi hakuna oxygen inaingia hapo. Sasa ni gas tu.
Unaispin lakini itakuwa mzito. Endelea tu. Vumilia, count. 1, 2, 3, 4, 5. Mtu amewasisi kutoa. Vuta vuta hiyo, lakini uchunge. Vuta. Sawa. Haiwezi, provided what has happened. Thank you. So, sikiza, sikiza, it's very important. Hii ni ile chem tulisoma. Fire inahitaji oxygen, fuel, at least iweze kufanya nini? Uweze kuwaka, sawa? Haya. Nataka kuwaonesha another thing na sasa naenda home. Video ya last. Same principle. Saa zingine kuna watu wanatumia sikiza please. Naishia. Najua nishawabo. Najua nishawabo. Hata namaliza tu saa hii.
Hakuna shughuli, hakuna mtu amekuita.
So, kuna saa zingine watu wengine wanatumia table top na hapa kakade, si ndio? Alafu ina happen ina disconnect, moto inawaka hapa. Same principle. Unaizima tu na kidole. But wacha tufanye hivyo practical. Sawa. Notice your distance. So unakuja tu unaweka kidole yako hapo, weka. Clap for him. He's a very brave young man. Sawa sawa.
Pigeni makofi bana.
Haya. That's what I have. Iko wapi hiyo net? So bring. Hii net nilipatiwa for free and I'll give you guys for free. Sawa sawa. It is a friend of mine from the States alinipatia. Akaniambia tafuta sports complex and I came to one of my buddies hapa hivi. Nikamwambia mimi ni fire prevention officer, but before I can give it for free, I need to teach you guys. So at least unaweza kulearn something. So kutoka leo hakuna kuhepa hii kind of fire. Na please never ever throw this gas cylinder. Ukiitupa na ichape chini, hiyo ndo inalipuka, alafu inadibisa watu wengi kwa hao. You've seen how easy it is. Sawa sawa. So without further ado, mimi nawapatia hii. Alafu sasa utawapatia, but in your office. Sawa sawa. Anytime that you need to use it, you just go and ask for it. Sitoko nataka kupatia club moja because najua kesho kutwa mnaweza kosa kukuapa. Kweli urongo? Si ndio? But hapa hivi complex itabaki. So ndawapatia hiyo. I have several, but nataka kupatia each complex, nataka kupatia moja moja. Sawa sawa. Asanteni kunipatia masikio yenu. Done. Utatuongelesha. Thank you so much.
Habari zenyu? Wengi wenyu wananijua, wengi wenyu pia wananijua. Mimi ni mmoja wa hii complex. Sisi ndio tumeng'ang'ana ikakuwa iko maji. Tuko hapa kwa complex Kwanza to learn kuwa good student. Hapa kuna sheria mingi, na hizi sheria tusipofanya hivi, wangapi washaingia Toyoyo? Kamtoyoyo inafananaje? Ilijenga vizuri na beach kwaje? Haiko smart, so imeharibika.
Imeharibika.
So wherever sisi tukitembea ama mkiwa nao stewards wakiwaambia msifanye hivi, mnamfanye hivi, it is part of our complex. Bado tuna restore, yani tunajaribu tuiweke ikwe for long. Mimi nashukuru vile mnakuja hapa. Most of you ni watu mna understand, mna understand sheria zile ziko hapa. Wakati tulikuwa na Jose, Jose aliniambia watu wengi wamekufa juu ya moto. Nikamwambia kama anaweza offer training, akasema that one anaweza offer for free. Watu wengi wamekufa juu ya moto, Jeru wapi, mtu akikuja hivi ile panic, mtu kuja anatupa nini nje, gasi nje. Na sasa hii training kidogo nimeona kuna watu wanataka kujua na kuna wale hivyo wanapuuza. Mwingine nimesikia akisema ati afadhali gas angepewa aweke kwao. It's a waste. Unajua ukikuwa student mzuri hakuna exam itakulemea. Just learn to listen to. Ile mzuri unachukua, ile mbaya usichukue. Kama hii it's a session of what? Wamekuja kitu almost less than 20 minutes. Wangapi wamegain? Wangapi wataenda kushow mother zao, father zao, bro zao nini? Si ni wengi? Eh? Mnaweza chukua huyu jamaa vile amekuja hivi, pengine hajang'ara suti ama nini, but ameimpart kitu kwa watu wawili watatu. Hata alikuwa ananiambia hata kingepata watu wawili ange demonstrate for free. Ameimpart kitu for free na ametupatia net. Si tumpige makofi? Sasa mimi ningesema tu mbarikiwe na Jose, wewe ubarikiwe sana, uendelee ku impart knowledge kwa watu wengi.
Karibu sana my brother. Thank you, big Asante.
Sawa sawa.
Okay, God bless you. Tunaweza rudi tu kuplay, alafu hii itakuwa tu yenyu ya kuplay ya huku. Yeah. But custodian itakuwa wapi?
Mtinda?
Kwa ofisi. Sawa sawa.